Picha linaanza, Mfalme Nebukadneza anatengeneza sanamu ya dhahabu. Mfalme alivyomaliza kutengeneza sanamu ya dhahabu, anawaambia watu wake, leo nimetengeneza sanamu ya dhahabu, hii ndiyo Mungu wetu. Inatakiwa utaposikia kengele uweze kusimama popote ulipo na kuinama na kuisujudia sanamu ya dhahabu. Ni kwa sababu hii sanamu ya dhahabu imetengenezwa kwa pesa nyingi sana. Maandiko yanapata kuniambia ilipo hazina ya mtu ndipo moyo wake ulipo. Kwa hiyo moyo wa huyu mfalme ulikuwa juu ya hii sanamu. Ndio maana akawaambia watu wake akasema, yoyote atakaposikia kengele asujudu na kuinama hii sanamu, ndiye Mungu wetu. Kengele ikapata kugongwa, nge nge nge. Watu ambao hawamjui Mungu wakashuka chini wakaanza kuinama na kuiabudu sanamu, lakini wale jamaa wakasimama zao, wanaendelea na mishe zao, wengine wakaweka wenda mikono mfukoni namna hii, wanaendelea kutamba. Basi kuna wambea wawili watatu wakashtuka, wakasema hii sio kawaida, mfalme amesema tukisikia kengele tu tukimbie na kuanza kuiabudu sanamu. Hawa jamaa wakina Shadrach na Abednego na huyu mwenzao, kwa nini hawaiabudu sanamu? Hili jambo lazima mfalme alijue. Wakaenda wale wambea wakafikisha mfalme, kuna watu watatu hawajatii onyo lako. Ulisema ya kwamba tukisikia kengele tuiname tuanze kuiabudu sanamu. Sasa mbona hawa watu hawataki kuiabudu sanamu yako? Mfalme kwa hasira kali, hey, ni nani huyu? Sanamu yangu ya dhahabu, sanamu niliyotumia muda mwingi, sanamu ambayo nimeitengeneza kwa thamani ya ajabu, hawataki kuiabudu. Hawa wamekiuka Mungu wangu huyu wa dhahabu. Sikiliza, nendeni mkawakamate mwalete hapa. Maandiko yanapata kuniambia Shadrach, Abednego na mwenzao wakapata kusogea mahali pale. Mfalme akasema, kwa nini mliposikia kengele, kwa nini hamkusimama kuiabudu sanamu ya dhahabu? Majamaa matatu yakamwambia mfalme, sikiliza tukwambie baba, sisi hatuwezi tukaabudu sanamu ya dhahabu. Mfalme akasema, sasa ninawapa last warning, natangaza ya kwamba mtakaposikia kengele awamu nyingine, ninaomba muanguke na kuiabudu sanamu ya dhahabu. Ole wenu msianguke na kuiabudu sanamu ya dhahabu. Majamaa yakamjibu mfalme, usipoteze muda. Angalia watu ambao wanamjua Mungu wanayemtumikia. Angalia watu wanaojua Mungu wetu yuko namna gani. Wakamwambia, usipoteze muda mfalme, kama unataka kutunyonga wewe tunyonge saizi tu, maana sisi kuiangukia sanamu yako hatuwezi kuangukia sanamu yako ya dhahabu. Hiyo inakupendeza machoni pako, lakini sisi tunaye yule ambaye fedha na dhahabu vi mali yake. Sasa kwa nini tuiangukie hiyo? Sisi tunamwabudu yule aliyovitengeneza hivyo. Mfalme kwa ghadhabu kubwa sana akapaniki, akatembea huku na huku, kushoto na kulia, akasema mnasemaje? Akasema sikiliza mfalme, sisi hatutaiangukia hiyo sanamu. Mfalme akasema sasa sikilizeni niwaambie, kwa sababu hamtaiangukia hii sanamu. Akawaita wale wanajeshi wake akapata kuambia, nendeni katika tanuli la moto mkauchochee moto mara saba. Yaani moto ulizidishwa tofauti na vile ambavyo ulikuwa unawaka mara ya kwanza. Ukisikia neno saba na saba ni kitu kamili. Akasema wekeni moto kamili. My God. Wakaenda wakachochea moto kule ukawaka mara saba kama mfalme alivyosema. Ndipo wakaenda wakawakamata Shadrach na Abednego, hao wanajeshi, wakaanza kuwakokota namna hii. Ndivyo wanaondoka wanawapeleka kwenye moto, wanawakokota namna hiyo, wakawashika, wanawakokota, wanawakokota, wanawakokota. Mfalme yuko anaangalia, anatabasamu. Vijana watatu ambao wanamjua Mungu wao wanaomtumikia wameshikwa na kupeleka kwenye tanuli la moto. Walipofika katika tanuli lile la moto, wamewashika na kuwadumbukiza wale ambao walikuwa wamewashika wale jamaa watatu. Ule moto ambavyo ulikuwa mkali, wakapata kuungua wao, wakafa. Shadrach na Abednego na mwenzao wakadumbukia kule chini kwenye moto paa. Mfalme anapiga makofi, wajinga wakubwa hawa, wanasema wanamjua Mungu ambaye wanamtumikia, ngoja tuone huyo Mungu wao nini ambacho atafanya. Hapa ndipo ambapo ninamshangaaga sana Mungu. Mungu hawezi akamwokoa mtu kipindi ambapo padogo padogo mambo bado hayajakolea. Mungu anasubirigi ile chuki iliyozidi mara saba ndipo aanze kujitwalia utukufu. Mungu akasema, nilikuwa ninasubiri ule moto ambao nyie mliamini mara saba ya kwamba una uwezo wa kuwateketeza watu, mimi hapo ndipo ambapo ninajitwalia utukufu. Basi mfalme Nebukadneza yupo anajilaksilaks namna hii, anaangalia hivi katika lile tanuri la moto, anakuta walitupiwa vijana watatu, anakuta mbona kuna vijana wanne mle. Hey!
Hapa ndipo ambapo nampenda sana Mungu. Anachungulia vizuri, anaona labda ni macho yangu, labda moto unavyowaka unaleta taswira fulani hivi. Akamwita mwenzie pembeni, wewe waziri, waziri njoo waziri. Waziri akasogea. Waziri naye anaangalia, anasema ni kweli mfalme wako wanne, alafu na mwingine yuko ana misri ya kuwa kama Mungu Mungu hivi, ni nani yule? Hapo ndipo ambapo nataka nikwambie mtu wa Mungu, Mungu siku zote anapokuja kwenye maisha yako kuokoa, haji kipindi ambapo maadui zako bado wana nguvu. Mungu anakuja kile kipindi ambapo maadui zako wanaweka tegemeo la mwisho, wamechimba shimo ya kwamba hapa ndipo watakapokushika. Pale ndipo Mungu anapotaka kujitwalia utukufu. Hitimisho la mfalme ilikuwa moto wake mara saba. Akasema, huyu anijui Mungu mimi ambaye nimeumba vitu vyangu vyote, ya kwamba siku ya saba mimi ndo nilipumzika, basi siku ya saba hawa wamewaweka kwenye pumziko tu. Nataka nikwambie yale maneno ambayo wanakunenea yasikuumize moyo. Pale ambapo watasema wanakuzika, pale ndipo ambapo unaenda kutobolea. Pale ambapo wamesema hatima yako ndipo ambapo inaishia, pale ndipo ambapo unainuka. Ujinga mkubwa ni kuanza kulia. Mungu wetu sisi ni wa utaratibu, my dear. Si kana kwamba anashindwa kukupigania kwenye hilo jaribu unalopitia. Anataka akili za maadui zako zimefika mwisho, hawaoni mbele, wanajua hapa ndio mwisho wake. Mungu ndo anasema hapa ndio safari ya mafanikio yake. Si ukajifunze kwa Yusufu, walipojua wanamuuza utumwani, wakajua hapa ndipo wamepata huyu, wamempoteza. Kumbe ndio ilikuwa safari yake ya kwenda kuwa waziri mkuu. Nini kinachokuliza mtu wa Mungu? Sijui wanasema mabaya juu yako, wanatangaza ubaya juu yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu ambaye uko unanitazama, pale ambapo wao wametegemea hapa ndio mwisho wako, pale ndipo ambapo utakutana na Mungu. Pale ambapo akili za maadui zako wametangaza ubaya mkubwa sana juu yako, na pale ndipo ambapo utapata kuona mkono wa Mungu. Lakini ili tuweze kuona mkono wa Mungu, make sure jambo ni moja tu, umwamini Mungu ni mkubwa kuliko tatizo lako. Shadrach na Abednego na mwenzake walikuwa wanajua kabisa Mungu wetu ni wa viwango gani. Ndio maana hata mfalme akasema, hapana, Mungu wa hawa ndio wa kuabudiwa. Hey, kama katika moto ambao umewaka mara saba, wameshindwa kuteketea na Mungu wao amejichomoza pale pale. Alafu alitokea ni malaika tu. Sijui kama angetokea Mungu mwenyewe ingekuwaje. Sasa kwa nini usumbuke mtu wa Mungu? Nataka nikwambie tunateseka sana kwa sababu tunaamini majaribu makubwa katika maisha yetu yanakuja kututeketeza, na tumeshindwa kumweka Mungu kwa ukubwa kama ambavyo tunaamini majaribu yetu. Amen. Nataka nikwambie kitu kimoja kikubwa ambacho kitainua imani yako. Jaribu lolote linapokuja kwenye maisha yako haliji kwa ajili ya kukuumiza, bali linakuja kwa ajili ya kukufunza na kuweza kukutana na Mungu sahihi wa maisha yako. Lakini usipokubali kujifunza katika jaribu unalopitia, basi lile jaribu litakuwa kila iitwapo leo litakuwa ni rafiki wa maisha yako. Waliofanikiwa wote katika dunia hii ni wale watu ambao walijua kumwamini Mungu wao, ya kwamba huyu Mungu ni mkubwa kuliko haya matatizo ambayo tunapitia. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, Shadrach na Abednego na mwenzake wakasema hapana, Mungu wetu ndiye aliyeumba dhahabu, Mungu wetu ndiye aliyotengeneza nini, kwa nini tuiabudie hii sanamu? Huu moto hata tu tuchome, mbona ni vitu vya ajabu. Walimuweka Mungu kwa imani kubwa zaidi, na ndio maana walipoingia katika tanuri la moto, wale wengine ambao waliamini moto huu umewaka mara saba, ndio maana kabla hawajafika kwenye moto, wakati wamewashika wakina Shadrach wakapata kuungua, wakapata kufa. Lakini cha ajabu waliotupiwa kwenye moto hawakuungua. Nataka nikwambie ile kauli walionena juu yako ya kwamba utakuwa tasa miaka yote, ile ndiyo kauli ambayo mtoto wako anaenda kupatikana. Ile kauli ambayo wamenena wewe utakuwa ni maskini wa kutupwa, kufuru mbwa, umechoka, umechakaa, ndio pale ambapo wewe unaenda kunyanyuka. Ubaya ni kuamini kauli yao ina nguvu kuliko Mungu wako. Open your mind. Niite kaka wa madhabahuni. Barikiwa sana na Mungu akubariki. Ni mimi yule yule ambaye ni muogo uliokuaga chini alafu ukang'olewa ukaletwa juu. Hauwezi kuonekanika wa thamani pasipo kutoka chini.